Kama halmashauri, malengo tuliyojiwekea ya kutoa kwanza kwa ile 10% ya milioni 129 tulishaikamilisha kutokana na 10% ya mapato yetu. Lakini pia kutokana na marejesho ambayo yamefanywa kutoka kwenye vikundi tulivyovikopesha, wameweza kuturejeshea milioni 200 ambazo ndio leo hii tunawapa mafunzo na tunawawezesha ili waende sasa wakatekeleze hiyo miradi yao. Kimsingi ushauri wangu kwao kwa hivyo vikundi ni kwenda kufanya malengo waliokusudia. Changamoto kubwa ambayo tunaipata kwenye maeneo hayo ni kwamba wakishapata mkopo baadhi ya vikundi wanakwenda kugawana hizo fedha. Lakini kuna wengine ambao sasa wakifika, alikuwa ameomba kwa ajili ya mradi fulani, anakwenda kubadilisha sasa, anakwenda kuweka mradi mwingine. Kwa hiyo yale malengo yanakuwa hayajafikiwa. Lakini wengine pia wanachukua miradi ambayo haina tija, ambayo sasa inakwenda kukata mtaji, lakini pia wanashindwa kurejesha. Tumeweza kukusanya hiyo milioni 200 na kuirudisha tena kwa watu wengine ili waweze kukopa. Ni kwa sababu ya elimu ambayo tumekuwa tukiitoa na ufuatiliaji wa mara kwa mara. Kama nilivyoeleza hapo awali ni kwamba mara nyingi tumekuwa na changamoto hiyo ya watu kukosa mwelekeo wanapochukua fedha. Lakini pia unaweza ukakuta biashara ambazo zimekuwa zikichukuliwa zinakuwa ni za yani ambazo zinakufa haraka. Kwa hiyo sasa baada ya kuona hilo tulijikita zaidi kutoa elimu, lakini pia kutoa mwongozo. Kwa mfano kama leo hii tumekuwa na mafunzo ambayo SIDO wameweza kuyawezesha. Lengo ni lile lile la kuwahamasisha na kuwafanya waweze kuwa na mitaji ambayo na biashara ambazo zinatija, zinazowaletea faida, lakini pia wana uwezo wa kutoa marejesho kwa wakati, kwa sababu kurejesha milioni 200 sio kazi ndogo. Kwa hiyo sasa nitoe tu wito kwamba tunawakaribisha vikundi au vijana wengine ambao hawakuwa wanaijua hii fursa kwenye halmashauri kwamba ipo, na tunakwenda kubadilisha sasa kwenye mwaka mpya wa fedha. Tumeona ni vema twende katika vitu ambavyo ni vikubwa zaidi. Kwa mfano tunatoa fedha kwa ajili ya miradi midogo midogo, labda ya ufugaji wa kuku, kuuza nafaka, mazao kwa maana ya mchele, wengine wanakuwa wananunua mchele wanauza hivyo, mpunga, vitu kama hivyo, mahindi. Lakini tunataka tuone kwamba kuwe na vitu sasa ambavyo vinaonekana. Kwa mfano, tungefurahia sana sasa kwenda kwenye mambo ambayo yanaweza yakawainua zaidi wananchi na kuwaondoa kwenye umaskini. Kuwa na kiwanda labda cha kuchakata mafuta ambacho kitawawezesha sasa wao kama wanufaika kuajiri hata na watu wengine wakanufaika. Kwa hiyo lengo tuondoe lile daraja la umaskini ambalo ni la watu wa hali ya chini, tuende kwenye lengo zima la taifa kwenye uchumi wa kati